Kwa hiyo sisi kama halmashauri na kamati yetu ya fedha tuliamua kwamba sasa mwalimu huyu tuandae utaratibu wa kumpongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya, na hii sasa iwe mfano kwa walimu wengine waige mfano wake, kwamba tunapopokea fedha sio lazima fedha hizo zitumike mpaka ziishe zote, kwamba kama tutazitumia vizuri, thamani ya fedha itaonekana, ubora wa majengo utaonekana, lakini vile vile kusevu fedha zinazobakia kwa ajili ya kufanyia mambo mengine kama mwalimu mkuu wa Ngerengere alivyofanya. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutampongeza mwalimu huyo na tutakueleza kwamba tayari tumeshafanya hivyo ili tuweze kumpa motisha kwa kazi nzuri ambayo ameifanya.
Umesema umebakiza shilingi ngapi? Uliambiwa kwanza, uliambiwa jenga vyoo vingapi?
5, 6,
Ukajenga ngapi? Ukabakiza chenji shilingi ngapi?
830,000.
830,000. Sawa? Umeelewa?
Ndio.
Sasa huyu ananizuga huyu mkurugenzi. Anasema tutampa zawadi. Mimi natoa maelekezo ili mradi ukusema hapa mimi nikupe maelekezo. Amebakiza 880,000 na 30,000, si ndio?
Ndio.
Hizo fedha akaleta kufanya wayari, lakini vile vile akapiga rangi vyoo, si ndio?
Ndio.
Hao ndio watu tunaowahitaji. Sasa kuanzia leo, afisa elimu yuko wapi? Njoo. Huyu anakuwa mratibu wa kata huyu. Aweze kuwakaba hao wengine. Aweze kusimamia shule mbalimbali. Amesimamia hapa, ameweza. Sasa shule nyingi tunapeleka fedha. Nenda kasimamie vizuri sana. Lakini la pili, zawadi yake, ili mradi ukusema unampa shilingi 500,000 ya kwake na mke wake, hiyo ni zawadi yake. Manake alikuwa na sababu ya kutuzingua hapa, unajua hazikutosha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukiniongezea 500,000, hajasema hivyo, yeye amemaliza yote. Sasa nyie kama halmashauri mpongeze, na walimu wengine kote kwingine wajue hata ukifanya kazi nzuri watu wanaona. Sisi tumeona hii. Badala ya kusimamia shule hii peke yake, utasimamia kata nzima sasa. Na ukiendelea kudhibiti, tutaendelea tu kupiga kelele, watakupandisha tu. Umenielewa? Lakini mtu akifanya vizuri, jamani, si anapongezwa? Amefanya kazi nzuri inayoonekana. Kwa hiyo nendeni fanyeni utaratibu, afisa elimu yuko hapa, anzeni kuanzia wiki inayokuja, mpeni hiyo promotion. Hayo utaratibu mwingine mtafuata huo mnaojua nyie, lakini huo hapa apate kwanza. Na hela yake ya kwenda kumwambia mke wangu, jamani, kazi ile nimesimamia, lakini sikuiba, nimerudishiwa kama pongezi. Hongera sana sana sana. Huu ndio utaratibu tunaoutaka. Huu ndio utaratibu tunaoutaka katika shule zote ndani ya mkoa. Unapopewa uwe mwadilifu, simamia vizuri, lengo litimie. Ukisimamia vizuri ni wajibu wako, lakini vile vile watu wanaokuja wataona na macho, wataona umefanya kazi nzuri, watakupongeza tu. Ulikuwa na kila sababu ya kusema bwana, imetosha na hela nimemaliza hii ya kwangu, utatengenezea ustaarabu. Hukufanya hivyo. Hiyo ndio tunachotaka, watu waadilifu kama hao.